Osh Music Sound.
Nakumbuka kule ulikonitoa, ni mbali, ni mbali sana. Hapa nilipo ni neema, ni neema yako Mungu. Dharau nyingi nilipewa, maneno mengi nilikosa neno. Nakumbuka kule ulikonitoa, ni mbali, ni mbali sana. Hapa nilipo ni neema, ni neema yako Mungu. Dharau nyingi nilipewa, maneno mengi nilikosa neno. Kwangu Baba umetenda mengi na mengine nisiyoyajua. Siwezi laumu, maana najua majaribu hayana budi kuja. Kwangu Baba umetenda mengi na mengine nisiyoyajua. Siwezi laumu, maana najua majaribu hayana budi kuja. Nashukuru kwa haya yote yamenifanya tena nisimame. Nakumbuka jana ulitenda, hata leo tenda Baba, kesho yaja tenda zaidi, zaidi ya kushinda. Nashukuru kwa haya yote yamenifanya tena nisimame. Nakumbuka jana ulitenda, hata leo tenda Baba, kesho yaja tenda zaidi, zaidi ya kushinda.
Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi mstari wa 52. Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu."
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hizi ni habari za Bartimayo, yaani mwana wa Timayo. Inaonyesha kwamba katika mji wa Yeriko palikuwa na vipofu wawili ambao ndio walikuwa wanafahamika sana, watu mashuhuri katika kuombaomba barabarani. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 29 hadi mstari wa 30, Biblia inasema hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Hii inatuthibitishia kwamba kulikuwa na vipofu wawili, na hata ukisoma rejea mbalimbali zinaonyesha kwamba kwenye historia ile inaonyesha kwamba kwa nyakati zile, pindi kile Yesu anapita pale, vipofu ambao walikuwepo katika mji walikuwa ni wawili. Hasa anavuma sana kipofu mmoja ambayo aliitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu. Haya, alikuwa barabarani na alikuwa ameketi katika njia inayotoka mjini, yaani unapotoka kwenye mji, unapoondoka, unapowacha mji, ndio alikuwa anaketi hapo ili kupata chochote, watu wawe wanamsaidia kupata chochote. Biblia inasema hivi, watu walikuwa pale wanapita wengi, lakini masikio ya Bartimayo yalikuwa yanasikia. Aliposikia kwamba leo anayepita ni Yesu, Biblia inasema ya kwamba Bartimayo imani yake iliumbika sasa ndani, akaanza kupiga kelele kisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na hapo sasa unaona jinsi ambavyo maombi huwa hayakosi upinzani. Angewasikiliza angeendelea kuwa ombaomba, angewasikiliza angeendelea kuwa wa kukaa kando ya njia, lakini yeye aliendelea kukaza kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa kuwa Bartimayo alikaza kusema, Yesu Kristo mwenye rehema akamrehemu. Ikawa ni siku ya tofauti kwake, akakutana na mkono wa Mungu aliye hai. Ikawa ni siku ya pekee kwake, akakutana na huruma za Bwana wa majeshi. Biblia inasema ya kwamba wengi walipoendelea kusema anyamaze, na yeye alizidi kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Najua huyu alikuwa ni mwombaji kipofu, na hata leo wako waombaji wengi ambao ni waombaji vipofu. Naongelea kwa maana ya rohoni, wapo waombaji vipofu katika ulimwengu wa roho. Unaomba, unalia, lakini huoni matokeo, haupati majibu ya maombi yako. Unamwita Mungu, lakini haupati majibu ya maombi yako. Na wewe ni mtu wa dini, unamwita Mungu kwa namna ambayo umezoea kumwita, unamtafuta Mungu kwa namna ambayo umezoea kumtafuta, lakini haupati majibu. Ni mwombaji kipofu. Unafananishwa na Bartimayo, mwombaji kipofu. Yeye alikuwa ni kipofu wa kweli na alikuwa pia ni ombaomba wa kweli. Sasa tunakwenda katika ulimwengu wa roho, hapo waombaji vipofu. Sikia nikwambie, hizi ni habari njema za Yesu. Yesu amekuja ili umwamini yeye. Ukimwamini yeye, maombi yako yatakuwa na matokeo. Utamwona Bwana akitenda maajabu. Utamwona Bwana akifanya njia pasipo na njia.
Utamwona Bwana akijitukuza katika maisha yako. Endelea kupaza sauti, maana Bwana anakusikia, naye Bwana atakutendea siku moja. Sikia nikwambie, hizi ni habari za uzima katika neno. Tunamwona Bartimayo ambavyo aliendelea kupiga kelele, akaendelea kukaza kusema na Mungu wake ili kwamba Mungu afanye jambo kwake. Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia. Nawezekana na wewe ni mwombaji mashuhuri, unajua kumuita Bwana, lakini bahati mbaya umeketi kando ya njia, hujaingia kwenye ile njia inayoitwa njia kuu. Bwana ameleta mwaliko uingie katika njia kuu, na yeye Yesu ni njia ya kweli na uzima. Mkono wa Bwana ni wa pekee sana, unao uwezo wa kukusaidia usiku wa leo. Yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwenye rehema, jina lake halijawahi kushindwa. Anaweza yote Yesu. Yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, yale ambayo yameshindikana kwa wataalamu, kwa Yesu Kristo tumeona anafanya mambo ya ajabu. Tumemwona Yesu akiwaponya watu mbalimbali kwa namna ya ajabu. Na wewe kwako pia Yesu ana uwezo wa kukusaidia. Kama Yesu aliweza kumponya Bartimayo kipofu bila kumfanyia operation yoyote ya jicho, Yesu Kristo ni wa ajabu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ana uweza wa kimungu. Yesu Kristo ni Mungu kabisa. Yesu Kristo anatenda, hajawahi kushindwa. Yesu Kristo ana uwezo wa kukusaidia wewe. Unachotakiwa wewe ni kuweka imani kwake. Hutakiwi kuwa na hofu kwake. Unatakiwa kuweka imani kwake. Lipo tumaini tena usiku wa leo. Endelea kupaza sauti, mwana wa Mungu. Yesu Kristo anakusikia. Oh, kuna wakati atafanya jambo lake, nawe utafurahi, utajisikia raha kwamba ni afadhali uliendelea kumuita hata kama walikucheka wakati unamuita. Wakati Bartimayo anaendelea kumuita, wengi walikuwa wanamkataza, lakini yeye aliendelea kupaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wale watu waliokuwa pamoja naye ndipo walipokwenda kumwita, wakasema, jipe moyo, inuka, anakuita. Kuna wakati unahitaji kujipa moyo. Unapoona unamuita Mungu lakini unaona kama yuko kimya na jaribu limeendelea kupamba moto, unahitaji kujipa moyo. Jipe moyo, inuka tena, umtafute Bwana Mungu wako. Jipe moyo, inuka tena, ulitie jina la Yesu aliye hai. Jipe moyo, inuka, anakuita Yesu ambaye umekuwa ukimuita, unahitaji rehema kwake. Jipe moyo, inuka. Upo uweza wa kimungu siku ya leo. Jipe moyo, inuka. Tumuombe tena Bwana kwa pamoja siku ya leo. Mkono wa Bwana haushindwi kukufungua. Mkono wa Bwana haushindwi kukuponya wewe. Mkono wa Bwana una uwezo wa kuondoa upofu wako katika ulimwengu wa roho. Mkono wa Bwana una uwezo wa kuondoa upofu katika macho yako. Mkono wa Bwana una uwezo wa kukufungua tumbo lako la uzazi. Jipe moyo, inuka. Anakuita Yesu, anahitaji akutendee jambo. Ninapokuhubiri habari hizi ni kwa sababu amesema mwiteni. Oh, nipo hapa kukuita wewe mtenda dhambi. Yesu anakuita, anakupenda wewe. Wachane na dhambi zako hizo, wachane na zinaa wewe, wachane na wizi wewe, wachane na uchoyo wewe, wachane na uchawi wewe, wachane na uongo huo, wachane na zinaa hiyo wewe. Yesu anakuita leo, wachane na mauaji hayo. Yesu anakuita wewe, anakupenda wewe Yesu. Yesu anaujua moyo wako, anajua dhambi iliyokulemea. Amenituma Yesu, anakuita. Inuka sasa usogee kwa Yesu. Inuka sasa usogee kwa Yesu. Kuna jambo atalitamka Yesu, litabadilisha maisha yako, litabadilisha moyo wako, litabadilisha tabia zako, litabadilisha hali yako ya sasa, litabadilisha mazoea ya wanadamu.
Wale ambao walizoea kukuita ya kwamba wewe ni changudoa, ya kwamba wewe ni jambazi, Yesu ana uwezo wa kubadilisha jina lako. Siku ile ilikuwa siku ya Bartimayo, kubadilishwa jina lake, kubadilishwa maisha yake, kubadilishwa hali yake ya maisha. Yesu yupo kazini. Libarikiwe jina la Bwana wa majeshi. Yeye ambaye anaona sirini, anajua mahitaji ya watu. Amekuona Yesu unapopata shida, amekuona Yesu namna ambavyo unahitaji rehema zake, na yupo sasa jioni ya leo hapo ulipo, yupo tayari kukusaidia Yesu, yupo tayari kukutengeneza Yesu, yupo tayari kuondoa upofu wako Yesu, yupo tayari kufanya njia mahali hakuna njia. Sikia nikwambie, ni Bartimayo kipofu ambaye aliposikia Yesu anapita akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hata walipomwambia nyamaza, yeye aliendelea kuita. Hata wanapokuambia achana na hilo hitaji lako, wewe endelea kusema na Mungu. Hata wanapokuambia umeng'ang'ana, wewe endelea kumwita Mungu. Liko tumaini tena katika siku zako za mwisho. Liko tumaini tena jioni ya leo. Liko tumaini tena siku ya leo. Upo mpenyo wa kimungu siku ya leo. Upo uweza wa kimungu kwa ajili yako. Naona wingu la Bwana linashuka pale ulipo. Kuna mtu anahudumiwa sasa. Pale ulipo kuna mtu anahudumiwa sasa. Wewe unaona nywele zinasisimka, ni wewe Bwana anataka kukuhudumia siku ya leo. Kuna jambo unamhitaji Mungu akutendee. Naona wingu la Bwana linashuka. Weza wa Bwana upo ili kuponya katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo hali inayokusumbua katika mwili wako na iamuru ikuache sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayo mapepo yaliyokukalia kwa muda mrefu, na agiza moto kutoka juu, na agiza moto wa damu ya Yesu, na yachoma kwa moto wa damu ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai, na yakuache sasa. Hayo majini yaliyotawala uchumi wako, ninaamuru ya kuachie sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe huru katika jina la Yesu. Uone neema ya Bwana katika uchumi wako, uone neema ya Bwana katika kazi yako, uone neema ya Bwana katika biashara yako. Liko tumaini tena usiku wa leo, liko tumaini tena siku hii. Mkono wa Bwana upo ili kuponya, weza wa Bwana upo ili kufungua. Sikia nikwambie, hizi ni habari njema, ni habari za kuponywa wewe, ni habari za kufungua.